Hapa angani kuna vitu vingi tena viko. Kuna ndege wa angani, unatakiwa watawale, usitawaliwe na mwiti. Owl, bundi. Naitwa owl. Ndio huyu wasomi wazuri. Oh, wale ulisomea wapi da? Oh. Eh? Somea Tarime. Oh, sasa utakuta kuna watu wanatawaliwa na hiyo ndege ya angani, na huku MUNGU amesema mtawale anga, ndege wa angani na vyote vinavyotokea wapi? Angani, tukatawale. Sasa watu tunaenda kuwashuhudia hapo nje, wengine utakuta wanatawaliwa tu na hiyo bundi ikilia, balaa. Na ni sauti yake, ni sauti ambayo MUNGU alimuumba huyu mbundi akampa hiyo sauti. Hasa usitaki wewe, sijui unataka aseme kokore kore. Hapana, hiyo ndio sauti yake. Kuna bundi mzee na kuna bundi mama. Utasikia tu wanaimba hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sasa watu, kuna imani ambayo imewekwa, wameweka hiyo imani na watu wanatawaliwa na hiyo, wanapoiamini natenda kazi, maana kile ambacho unakiamini ndio ndicho kinakuja. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kwa hiyo tutawale anga lote kwa jina la Yesu.
Amen.
Angani hapo pia kiroho kuna mapepo ambaye anazuilia Wakristo maombi, baraka na vitu vingine. Kuna huyo anaitwa kerubi afunikaye, anafunika kutoka juu. Kifuniko ni kutoka juu. Naweza akamfunika mtu sura yake ikaharibiwa, naweza akafunika biashara, naweza akafunika pesa. Unapata pesa tu lakini zinafunikwa, unakaa nazo tu, unaanza kuchomoa tu 1,000, 1,000, 1,000. Baada ya wiki 2 unakuta hauna hela. Hao ndio wanasa hawataki mafanikio, wako angani, na hao wa anga tuwatawale kwa jina la Yesu.
Amen.
We, MUNGU akasema tuwatawale kwa jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa na mambo mengine ambayo MUNGU alisema hapa.